Kazini mimi nilikuwa kazini, uliingia ujumbe kwamba mzee wetu amefariki, basi na mimi pale pale nikaweza kuona ile taarifa. Nilisubiri nikimaliza kazi, kwa sababu kwanza sikuweza kuamini. Nilikaa nilikuwa natafakari, kwa sababu katikati hapa pameibuka ile michezo ya watu kuposti wazee hivi au nani kwamba mzee fulani amekufa, fulani amekufa. Kwa hiyo sikuitilia maanani sana. Nikawa sasa nategea nani anaposti, nani anaposti. Nikawa navizia vizia, walipokuwa wakifanya hivi, nikapiga simu yake naona imepokelewa na mwanawe. Nasikia sauti, lakini sauti kama tofauti. Nikakata, nikaona sielewi. Kwa hiyo ni namna hiyo, na baadaye nilipomaliza kazi nikaja nyumbani hapa, tukakaa hapa nafikiri mpaka saa 6 usiku tulikuwa hapa.
Okay. Mlikuwa na ujirani kiasi gani na mzee wetu Pembe, wewe na yeye?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuna ujirani zaidi ya ukaribu tu. Yaani ujirani ambao unaweza nikauzungumzia sio wa nyumba labda kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, hapana.
Ndugu waombolezaji, baada ya kupata swala ya dhuhuri, sasa tunaendelea na ratiba yetu.
Bali ni mzee ambaye tulikuwa tuna ukaribu kwamba tunapigiana simu, tunapeana taarifa, tunaambizana hivyo basi.
Tutakuwa na dakika tatu tatu tu za salamu kwa wale ambao
Yeah.
Mmewahi labda kufanya kazi pamoja, na kazi zipi unazokumbuka mlifanya pamoja, na labda moment za kwenye seti ilikuwaje?
wako hapa kwa ajili ya kutoa salamu kwa namna ambavyo wanamfahamu ndugu yetu, kaka yetu Mzee Pembe Yusuf Kaini.
Mimi nimefanya naye kazi nyingi, nimefanya naye Inye Gwede Gwede, Inye Plus.
Kwa hiyo dakika tatu hizi tuzitumie vizuri. Baada ya watu wa salamu, tutaenda kwenye kisomo.
Nimefanya naye kazi nyingi ikiwemo pia nilikuwa naye kwenye campaign
Baada ya kisomo tutapata riziki, na baada ya riziki tutamswalia marehemu na kisha tutaelekea makaburini.
Dar es Salaam, nikatoka naye hapa tukaenda kwenye campaign Zanzibar kumnadi Dr. Hussein Mwinyi, nilikuwa naye mwaka 2020.
Kwa kuanza na salamu hizi, naomba nimkaribishe kakaangu Abdallah Mkumbila almaarufu Mwongo Mchungu.
Kwa sasa tunatambua umefanya naye kazi muda mrefu sana. Nafikiri sisi wote ni binadamu, kwa hiyo kwenye binadamu lazima tuwe tunakwazana. Ni unakumbuka kuna siku moja ushawahi kumkwaza mzee wetu ambaye akaingiza mbele zake?
Karibu kwa namna ambavyo wewe uliweza kufanya kazi naye, lakini unavyomfahamu na kwa namna yoyote ile, labda kuna jambo unalifahamu zaidi, pengine wengine hawalifahamu, ikawa faida kwa wengine.
Haijawahi kutokea mimi nikamkwaza yeye. Mimi namshukuru Mungu sana, hata nikiwa kazini huwa nakwepa zaidi kuzozana na watu, kukorofishana na watu.
Labda katika seti alikuwa ni mtu wa namna gani hasa hata maisha yake ya kawaida ambayo mlikuwa mkikutana wewe na yeye?
Karibu sana ili utupe salamu.
Ni rafiki, yani alikuwa haubebi ule ubaba, haubebi ule uzee.
Lakini natambua uwepo wa rais wa shirikisho la filamu Tanzania, yule ambaye yuko madarakani na yule aliyestaafu aliyemaliza
Yeye alikuwa anaubeba urafiki. Alikuwa rafiki sana. Yeah.
Okay, kwa maisha yake labda ungetamani Watanzania wajifunze lipi kutoka kwa mzee wetu ambaye anatuacha?
muda wake. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watanzania na haswa ambao wako kwenye tasnia ya filamu, yule mzee alikuwa ni muwaiji wa kazini. Yani anafika kazini kwa wakati.
Jina langu kamili naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Chata Maalimu Mdoka wa Mkenje Chiwaula.
Mi ni mzee ambaye alikuwa mcheshi, rafiki kwa watu, anapiga story, mnaongea, mnaelewana na mnaiva vizuri tu kabisa.
Ukipenda ndio hivyo, hilo jina langu. Hata ukisema mbona yako mengi, ndio majina jinsi yalivyo. Majina, jina langu ni moja. Sio kwa majina naitwa, jina langu naitwa. Ukisema kwa majina, haya mengine si ya kwako, ila baba yako ila babu yako hivyo.
Kuna maneno yameibuka hapo katikati kwamba Bambo alikuwa akimdai yule mzee na kuna sauti zinatembea mitandaoni.
Haya mengine si ya kwako, kwako moja.
Labda nyinyi kama wasanii mnakuwaga labda mna magrupu yenu, mna makundi yenu, mna njia zenu ambazo mnajua jinsi ya kukutana.
Jina lako moja. Mtu akisema kwa majina anakosea. Pia leo nilimsikia mtu mmoja anasema marehemu atawekwa saa ngapi hapa?
Wewe unaweza kuwa unalijua lolote kuhusiana na hilo?
Kwamba anasema anamdai.
Anamdai, yani kuna sauti zinatembea mtandaoni kwamba walikuwa mpaka hawapokeleani simu kwa sababu anamdai.
Sijui mtanisaidia nyinyi Kiswahili. Marehemu atawekwa saa ngapi? Sio maiti itawekwa saa ngapi?
Hilo sasa ni binafsi. Kuna vitu vingine hivyo ni binafsi, sio rahisi mimi kuweza kuvijua kwa haraka kwamba alikuwa akimdai ama adaiwi.
Mwingine akwambia mwili wa marehemu, marehemu ana mwili anatoa. Tuseme tu marehemu au maiti basi. Kwa ufupi tu nilivyomuelewa Bwana Yusuf
Hiyo kiukweli huko sijui. Huko nikizungumza lolote nitakuwa muongo na mbea na mnafiki.
Okay. Mboto uliingia katika tasnia ya comedy, maanake hawa watu kama Pembe uliwakuta.
Abdalla Kaini. Kwanza akiwaambia Abdalla, hili jina la Abdalla, anasema mimi Abdalla ndugu yangu,
Ni vitu gani ulikuwa unavichota kutoka kwao?
Kitu nilichokuwa nakichota ni kuwahi kwa kazini.
kwa sababu Abdalla akiwa baba yake mimi Abdalla, mimi nitakuwa Abdalla
Kuwahi kazini, kuwa na nidhamu. Mzee Pembe alikuwa ni mtu ambaye anapokuwepo kazini yeye anakuwa ni mtu mmoja ambaye yuko kimya sana.
Marehemu alikuwa mtu lakini
Anaga mizozo, yani anasubiria aambiwe Pembe zamu yako imefika, ingia shoot. Alikuwa sio yule mtu ambaye oya nishutini basi mimi, nifanyeni basi mimi, awe mzee fulani msumbufu hivi.
kiufupi, marehemu alikuwa mtu mkarimu, mcheshi,
Hapana. Alikuwa ni mzee fulani smart sana.
ukifika kwake, yani hata kama kusaidia utaona kama umesaidiwa kwa jinsi alivyokupokea.
Alikuwa ni mzee ambaye wewe unatamani kufanya naye kazi tena kesho. Kwa hiyo binafsi mimi nimemuona hivyo na nimejifunza hayo, na nikiamini kabisa kwamba siku moja natamani niwe kama yeye kwenye swala la nidhamu ya kazi.
Kwa upande wetu wa kazi huku, marehemu alikuwa kiongozi wangu. Yeye alianza sanaa kabla ya mimi.
Na tunatambua kuna waigizaji wengi wapo mpaka sasa ambao wameanza tangia zamani mpaka sasa wapo, na tunafikiri kwamba hawataweza kuhudhuria wote.
Ukweli kusema, watu wanaofika katika ukweli wanataka historia yao.
Ni unawaambia maneno gani wale ambao wako yani wamekosa kufikia katika eneo la tukio kwa siku ya leo?
Marehemu alianza sanaa kabla yangu mimi.
Kwanza inatakiwa itambulike kabisa kwamba kila maiti na mzishi wake. Hilo linatakiwa litambulike, kila maiti na mzishi wake. Sio watu wote wanaweza kumzika. Kuna watu wengine wanaweza wasizike baba zao, kama unafahamu.
Baada ya kuona mimi uwezo wake wakati niko Kaole,
Kuna mtu baba yake amekufa, yeye yuko Marekani. Kuna muda anaruhusu tu kwamba jamani baba azikwe.
huyu Pembe na maajabu,
Kwa hiyo hajaweza kumzika. Kwa hiyo hawa wafanyakazi wenzie ambao wanaweza wakakosa nafasi ya kuja huku na kujumuika na wenzao ni kawaida, ni hali ambazo zipo kwamba inawezekana leo nimepata nafasi mimi, sio misiba yote mimi nimehudhuria.
jambo la kujaribu.
Kuna misiba mingine mimi sijatokea, misiba mingine mimi nimetokea, misiba ambayo mimi nimetokea basi ni misiba ambayo
Tukawa sote, na ndipo alipokutana na Pembe wakajenga udugu usioelezeka wala usiobebeka.
yani tusiwahukumu watu.
Tuwaache wale, acha kama wamebanwa.
Leo hii kuna baadhi ya ndugu wana uchungu na marehemu
Kuna watu wako Dodoma saizi, kuna watu wako Mwanza, kuna watu wako mikoani, watu wana ratiba zao. Kuna wengine wako Dar es Salaam lakini ni wagonjwa, wanakosa hiyo nafasi ya kuweza kujumuika na
lakini ukimwangalia Senga utaona ule upole kutokana na jinsi walivyoweza kushikana. Huo ndio ukweli, mtu kama anakataa ukweli huo
kumuhifadhi mzee wetu pamoja. Lakini kuzika ni nia. Ukiwa na nia ya kuzika basi utakuwa umezika mimi.
Na mambo mawili makubwa nataka nizungumzie marehemu.
Yeah.
Okay, labda sasa kuna zile lawama huwa zinakuja, wasanii wanajitenga, wasanii wanachagua misiba ya kwenda, wasanii hivi na hivi.
La kwanza, kuna wakati mnakuwa mmechoka, mnataka mje mkapumzike, marehemu ndivyo alivyokuwa anatoka chini japo ile harakati kwa maneno yake mazuri ambaye kuongea na sisi
Kuna msiba fulani wasanii wote wataenda, yani wengi sana wataenda, nyingine inapungua. Lawama kama hizo unaweza ukaziaddress vipi wewe kama msanii ambaye vile vile na umewahi kukosa nafasi ya kwenda kwenye msiba fulani na ukapata nafasi ya kwenda mwingine?
Mimi ni sehemu ya hao watu ambao nimepata nafasi, siku nyingine naenda kuzika au siku nyingine siziki.
hiki mambo anajua. Hili jambo sijui nani anaweza akawa nalo kama alivyokuwa nalo, watu wanasema
Mimi sikumbuki msiba wa nani, alikuwa yule Eriki yule wa Mwanza yule, hivyo hivyo, unamfahamu?
Yes, namjua.
fulani atakuwa kama fulani, mimi nasema fulani alikuwa na ndio maana nasema hata leo hii Jumatatu ikitoka Jumatatu hii hakuna
Binafsi sikuwahi kumzika, nilikuwa wakati yeye anafariki mimi nilikuwa niko, sikuwa Dar es Salaam, nilikuwa nje ya Dar es Salaam.
hiyo ijayo itakuwa Jumatatu Jumapili tarehe.
Nimerudi nikapambana na tukawa pamoja kwenye kisomo chake.
Na pia baadhi yetu hapo huenda ikawa hata mimi niliyosimama hapa nikawa sipo nikawa sababu hakuna mtu anayejua kadari ya Mwenyezi Mungu inaishia wapi.
Sisi wasanii tulimfanyia dua mwenzetu na tulijumuika kwenye 40 yake. Tuliandaa riziki, watu wakapata riziki, tukasoma na dua na mwenzetu pia, shughuli nyingine zikaendelea.
Mambo mawili ya mwisho ya kumalizia kuongea, wakati
Kwa hiyo kutohudhuria kwenye mazishi sio kosa.
tuko jukwaani kufanya mazoezi,
Yawezekana mtu hajahudhuria kwa sababu amebanwa na ratiba.
wakati mwingine
Yeah.
Okay, labda kwa maneno ya mwisho unaweza
fikra za wale watu wanaopita mazoezi
Maneno ya mwisho kwa
ukasema
pia hazikuwezekana,
maana nakufa, maneno ya mwisho
kwa maneno ya mwisho kwa interview hii ya leo ya sasa hivi, maanake baadaye tunaweza tukakutana tena.
zoezi lilikuwa hivi kwamba tunafukuzwa Simba.
Unaweza ukaongelea vipi hasa na kuwafariji wafiwa, kwa sababu najua wote tupo pamoja.
Simba yule anakufukuza unakimbia,
huyu bwana aliyefariki yeye ametangulia mbele za haki.
Unyonyi wala vurugu zake wala vurugu yake
Sisi tunachotakiwa kukifanya ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombee dua.
sasa, kwa sababu umechoka, ukiangalia kwa haraka haraka unaona gogo, unakwenda kukaa kwenye gogo.
Hana kauli huyu ya kuweza kusimama akaongea, hana kauli huyu ya kuweza kusimama akatamka neno lolote, isipokuwa kupitia sisi na wale wafiwa wote, watoto wake, familia yake ya karibu zaidi, wasilie, bali wamuombee sana kwa Mwenyezi Mungu, watie ubani, wawe wana mara kwa mara wanamuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Kumbe lile gogo sio gogo mama, jaribu kufikiria sana. Sasa marehemu alikuwa akicheza hii scene hadi biashara hii jambo la ndani ya moyo wangu sidhani kama
Nafikiri hicho ndio kitakuwa chakula chake, na hiyo ndio itakuwa ni sehemu ya yeye kumfanya awe na kauli thabiti mbele ya Mwenyezi Mungu.
jambo jingine ambalo ni kumbukumbu, wakati tunatengeneza
Asante.
Shukrani sana.
filamu, ukiangalia Simba unyonyi wala vurugu zake wala vurugu yake
Aliyefariki yeye ametangulia mbele za haki. Sisi tunachotakiwa kukifanya ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombee dua.
sasa, kwa sababu umechoka, ukiangalia kwa haraka haraka unaona gogo, unakwenda kukaa kwenye gogo, kumbe lile gogo sio gogo mama, jaribu kufikiria sana.
Hana kauli huyu ya kuweza kusimama akaongea, hana kauli huyu ya kuweza kusimama akatamka neno lolote, isipokuwa kupitia sisi na wale wafiwa wote, watoto wake, familia yake ya karibu zaidi, wasilie, bali wamuombee sana kwa Mwenyezi Mungu, watie ubani, wawe wana mara kwa mara wanamuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa marehemu alikuwa akicheza hii scene hadi biashara hii jambo la ndani ya moyo wangu sidhani kama
Nafikiri hicho ndio kitakuwa chakula chake, na hiyo ndio itakuwa ni sehemu ya yeye kumfanya awe na kauli thabiti mbele ya Mwenyezi Mungu.
jambo jingine ambalo ni kumbukumbu, wakati tunatengeneza
Asante.
Shukrani sana.
filamu, ukiangalia Simba unyonyi wala vurugu zake wala vurugu yake
Aliyefariki yeye ametangulia mbele za haki. Sisi tunachotakiwa kukifanya ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombee dua.
sasa, kwa sababu umechoka, ukiangalia kwa haraka haraka unaona gogo, unakwenda kukaa kwenye gogo, kumbe lile gogo sio gogo mama, jaribu kufikiria sana.
Hana kauli huyu ya kuweza kusimama akaongea, hana kauli huyu ya kuweza kusimama akatamka neno lolote, isipokuwa kupitia sisi na wale wafiwa wote, watoto wake, familia yake ya karibu zaidi, wasilie, bali wamuombee sana kwa Mwenyezi Mungu, watie ubani, wawe wana mara kwa mara wanamuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa marehemu alikuwa akicheza hii scene hadi biashara hii jambo la ndani ya moyo wangu sidhani kama
Nafikiri hicho ndio kitakuwa chakula chake, na hiyo ndio itakuwa ni sehemu ya yeye kumfanya awe na kauli thabiti mbele ya Mwenyezi Mungu.
jambo jingine ambalo ni kumbukumbu, wakati tunatengeneza
Asante.
Shukrani sana.
filamu.